Stori kubwa kwenye burudani leo ilikuwa ni ugawaji wa tuzo za BET kwa mwaka 2021 ambazo zimefanyika kipande cha Marekani, na tunafahamu kutoka Afrika ya Mashariki tulikuwa na mwakilishi pekee ambaye ni Diamond Platnumz kwenye tuzo hizo hapo mbele ya Burna Boy, Wizkid na mastaa wengine kwenye kipengele cha Best International Act. Na kutoka +234 Nigeria kwenye kipengele hiki hapa cha Best International Act, msanii Burna Boy ameibuka mshindi kwenye tuzo hii ya BET kwenye kipengele hiki, na hiki ndicho ambacho kipengele ambacho Diamond Platnumz alikuwepo kama mwakilishi pekee kwenye tuzo hizi hapa. Mastaa tofauti tofauti wameweza kureact na mashabiki pia kwenye ushindi huu hapa wa Burna Boy mbele ya Diamond Platnumz, Wizkid na mastaa wengine ambao walikuwa wakigombania tuzo hii hapa. Ukipita mtandaoni sasa hivi utakutana na post nyingi sana ambazo zilikuwa zikimpongeza Diamond Platnumz kuhusiana na tuzo hii hapa na kuelekea kwenye kinyang'anyiro hiki hapa. So mpaka sasa hivi Burna Boy ndio ambaye amechukua tuzo hiyo hapo, na nitakuletea pia reaction tofauti tofauti za mastaa ambao walikuwa wakishuhudia pia kinyang'anyiro hicho hapa cha BET Awards. Lakini kipengele ambacho kilikuwa kikitolewa macho na watu wengi sana kilikuwa ni kipengele ambacho msanii Diamond Platnumz yuko, Burna Boy, Wizkid na mastaa wengine. Na tuzo hii hapa ya BET Awards 2021 kipengele cha Best International Act imeenda kwa Burna Boy. Nataka kufahamu pia Burna Boy yameipokeaje hii na mastaa wengine tofauti tofauti wameweza kuipokeaje hii tuzo ya Burna Boy kwenye kipengele hiki hapa. Endelea kutufuatilia SamMisago TV, mimi nitahakikisha kwamba hupitwi na update yoyote, na dondosha comment yako kwa ajili ya kuona mtazamo wako ni upi kwenye hiki ambacho tulikuwa tukipiga kelele watu wengi kuhusiana na kumpigia kura Diamond Platnumz kuweza kuchukua tuzo hii hapa ambayo imeweza kwenda Nigeria kwa msanii Burna Boy.